Naitwa Sofia, nipo single na sijawahi kuwa na mwanaume yeyote hapa mjini. Yalikuwa ni maneno aliyosema binti mmoja mrembo huku akiwa anauma vidore. Na huko nilipoianzia simulizi hii ni mbali kidogo. Simulizi yetu inaanzia nyumbani kwa Hamisi ambaye ni mtoto wa waziri wa sanaa. Ukisikia playboy, basi Hamisi alikuwa ni playboy kweli kweli. Na hapo kwanza niweke pause kidogo. Basi Hamisi aliamka asubuhi na kujiandaa kisha kuelekea alipokuwa anaenda kila siku katika ofisi yake ndogo ya masuala ya mikopo. Akiwa njiani alikutana na mrembo mashallah. Hamisi akaona itakuwa ni uzembe kupita bila kutupia nyavu kidogo kwa huyu mrembo. Na kama unavyomjua Hamisi bana, sio mtu wa kuacha totozi hivi hivi. Habari yako mama. Oh, samahani. Habari yako binti mzuri. Oh jamani, aliongea Hamisi kwa mfululizo bila kupumzika. Salama, mambo zako, alijibu binti yule na kutupia swali kidogo. Salama kabisa, kama hutojali, ninaitwa Hamisi, ni mtoto wa waziri, japo sio vizuri kujitambulisha sana. Wewe unaitwa nani? Aliuliza Hamisi akiwa na bashasha kweli, na uso wake ulikuwa ukitabasamu kama mtu ambaye alikuwa na jambo la siri ndani yake. Mi hapa naitwa So, lakini jina langu kabisa ninaitwa Sofia. Aliongea So ama Sofia kama alivyojitambulisha na kisha kuanza kulembua macho. Sofia alikuwa akivuta juu mara chini gauni yake ile ya kitambaa chepesi. Sofia akaanza kudeka. Sasa madeko yake na kigauni chake kile kifupi kilimpagawisha sana Hamisi. Sofia alionekana binti mrembo haswa. Gauni yake fupi ilifanya miguu yake nyeupe na ionekane vizuri zaidi. Ilikuwa ni miguu iliyojaza. Waswahili wanasema alikuwa na miguu ya bia. Hakika Mungu alimjalia umbo kweli kweli. Nyuma alikuwa kajaza kweli. Waswahili wengi wanasema alikuwa na kishundu. Mara wengine wanasema alikuwa na mzigo. Yote hayo yalikuwa ni maneno ambayo yangetumika kumsifia Sofia ambaye alionana kwa siku ya leo na Hamisi. Kiukweli alijaliwa umbo. Alikuwa na lile umbo ambalo Waswahili wanasema ni umbo namba 8. Hamisi alikohoa kidogo mara baada ya kuwa ameduaa kwa muda huku akiwa na ushangaa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Sawa, acha niende sasa. Sofia aliaga na kutaka kuondoka mara baada ya kuona Hamisi ameduaa tu. Hapana, usiende tafadhali, nisaidie kitu. Kwa mara ya kwanza Hamisi, mtoto huyu wa waziri, alipata kigugumizi kuongea wakati akimtongoza Sofia. Ilikuwa sio kawaida kwa Hamisi. Mtoto wa kike amtie kigugumizi Hamisi? We, hiyo ilikuwa ni ndoto kwake. Ehe, kitu gani jamani?
Aliongea Sofia kwa mapozi na madeko zaidi. Hapo alizunguka kidogo na Hamisi akaona umbo lake la nyuma kwa uzuri zaidi. Nitapenda kama naomba unisaidie namba ya simu. Hamisi aliongea kama mtu ambaye alikuwa na hofu ya kunyimwa namba. Sawa, lete simu yako nikuandikie, alijibu Sofia huku akinyosha mkono wake na kupokea simu kutoka kwa Hamisi. Ilikuwa ni simu kubwa, Waswahili wanaita simu janja aina ya Samsung. Sofia aliandika majina yake kwenye simu ya Hamisi baada ya kujaza namba na kisha kumkabidhi simu Hamisi. Hamisi muda wote huo alikuwa tayari amesogea karibu zaidi na Sofia. Kwa madeko zaidi, Sofia akaaga. Kwa heri jamani, mie acha niondoke. Sofia aliondoka huku akizitingisha sehemu zake za nyuma. La haula, Hamisi alijibu kwa heri. Lakini kwa heri hii ya Hamisi ilikuwa iko kinyonge sana. Hamisi alianza kuondoka kinyume nyume huku akiwa anaangalia umbo la Sofia kwa nyuma. Sijui ilikuwa ni makusudi ile. Sofia alitembea kwa kutingisha kweli kweli. Alikuwa na umbo ambalo akitingisha lilikuwa linatingishika. Oh, kiukweli alilenga kumuumiza Hamisi. Hamisi alirusha mikono na kupumua kwa kasi. Shit. Allah. Oh. Ilikuwa ni mipumuo ya Hamisi. Playboy leo alikuwa akakamatika kweli kweli. Lakini baada ya kuagana, Hamisi aligundua kuwa simu yake ilikuwa imechemka kuliko kawaida. Ila pia ilikuwa na mchanga, yani ilikuwa na uchafu fulani wa mchanga. Hamisi hakujali zaidi, kichwa chake kilikuwa kimejaa taswira ya Soo ama Sofia. Akiwa njiani, Hamisi alikutana na binti ambaye anaitwa Lilian. Na wakati huu hata kumsalimia, jambo ambalo si kawaida kwake kwa sababu wanafahamiana vizuri kwa muda mrefu. Lilian naye hakutilia maanani sana, akawa na waza yake huku akijisemea, huenda Hamisi ameanza kunitamani, mitego yangu itakuwa imekubali. Nasikia mwanaume akimtamani mwanamke huanza kwa kususa, anaweza akasusa hata salamu jamani. Aha. Da, mawazo gani haya? Alijisemea Lilian huku tayari akiwa ameanza kumpenda Playboy Hamisi mara baada ya kuwa na ukaribu kwa muda mrefu sasa. Basi baada ya Hamisi kufika ofisini, jambo la kwanza kabisa alilofanya ilikuwa ni kumpigia Sofia. Ukisikia mapenzi bana, ogopa. Kijana akasahau kazi yake bana. Akashika simu yake na kuanza kutafuta jina la Sofia. Akaona mbona anachelewa. Akaingia kwenye herufi ya S. Majina ya S yalikuwa mengi. Lilionekana jina la Sarafina, likaonekana jina la Saada na kisha jina la Sofia.
huku jina la Suzi likiwa likifuatia kutoka kwa Sofia. Tuachane na manamba yake hayo. Alianza kupiga simu. Simu iliita mara ya kwanza na ikakata bila kupokelewa. Ikaita mara ya pili, haikupokelewa. Mwanaume alipumua kwa kasi, akajua ameingizwa mjini. Akapiga mara ya tatu. Baada ya kupiga mara ya tatu, simu ilipokelewa. Lakini Sofia alisikika kwa mbali sana, na alikuwa ni kama mtu ambaye yuko msituni, na sauti ya ndege pia zilikuwa zikisikika. Mara ghafla aliingia Lea. Lea alikuwa amefula kweli kweli. Siwezi nikajua sababu iliyomfanya Lea afule, lakini alikuwa ni mwanamke mrembo ambaye alikuwa anaonekana alikuwa na kitu ambacho kinamsibu. Licha ya kwamba alikuwa na hasira, lakini alikuwa anaonekana mnyonge sana, na alikuwa kama mtu mwenye wasiwasi na woga hivi. Hamisi naye alikata simu kwa haraka mara baada ya kumwona Lea, na kisha wote walitazamana na kuanza kushangaana. Wakati Hamisi na Lea wakishangaana, tayari simu ya Hamisi ilianza kuita na jina lilisomeka Sofia. Hamisi alishtuka sana. Moyo wake ulienda mbio na kwa kasi sana zaidi, maana tayari alikuwa anajua kinachoendelea. Na kwa kuwa simu ilikuwa mezani, Lea naye alisoma jina lile kwa uzuri zaidi. Akasoma kwa sauti, Sofia? Je, Lea ni nani yake na Hamisi? Kwa nini alishtuka jina la Sofia? Vipi kumhusu Lilian? Vipi kuhusu simu ya Sofia, itapokelewa? Nikwambie tu huu ni utangulizi wa simulizi yetu nzuri sana inayoenda kwa jina la Binti Nyoka. Mwanzo wa simulizi yetu ya Penzi la Binti Nyoka ndio mwanzo wa simulizi ijayo. Nikwambie tu hii ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili inakuja. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia simulizi yetu hii, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa simulizi hii nzuri ya Penzi la Binti Nyoka. Ni simulizi iliyojaa mikasa, matukio ya mapenzi, maisha halisi na maisha ya kila namna. Mimi ni msimulizi wako Mr. Mapato. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii iitwayo Penzi la Binti Nyoka. Nikuage kwa sasa, kwa heri mpaka wakati mwingine.